Aende Dubai, kwamba mtoto alisema kwamba ana msongo wa mawazo kidogo akaburudike na mama. Anasema Rayvanny akasema okay, sio kesi. Rayvanny akawa ametoa chochote pale, mtoto aenda kale bata. Ndio maana kule unamuona Kajala anafurahi, nani Paula anafurahi sana akiwa kule nchini Dubai.
Kwa sababu yeye mpenzi wake ndo kasimamia show.
Ndo kasimamia show watu kwa sababu mama hiyo pesa katoa wapi za kwenda kula bata siku zote hizo?
Okay.
Kwa maana yake hata kama mama ametoa pesa ni kidogo, lakini Rayvanny ka top up nyingi zaidi kuliko za mama. Hayo ni maneno ya watu, lakini sio yangu jamani, ni watu wa Insta na wasema kwamba
Hivi kumbe hawa mastaa wa kike wanaweza kabisa wakaishi kutokana na pesa za wanaume.
yeah, sana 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 sana. Na ndo walio wengi mjini wanaishi hivyo.
Unakuta hata afanye biashara.
Yeah, yani ndo wale kwamba baby kesho niandalie 50,000, yani nakuta hata na washikaji wanne watatu ambao wanakwambia mimi hawa watatu hapa nikianza kuomba hela sikosi 200,000. Kwa hiyo unakuta baby niandalie kesho 70,000 au kesho kutwa anasema ngoja nikupange mapema. Baby kesho kutwa niandalie 50,000. Alafu kesho kutwa kishafika huyo jamaa sasa, sasa naomba toka juzi ngoja nimpatie. Sio alafu unapata na mpango hivyo unakuta mtu anaishi burudani ana kila kitu ameshaendelea. Anaenda hadi kula bata, mwingine hata hujawahi hata kwenda mbuga za wanyama tunaonaga tu kwenye mamovie.
Ndio maana mtu mmoja anasema hivi kwamba hivi Kajala anafanya biashara gani? Mbona hata simuonage hata anaenda dukani, lakini bata anakula.
Zaidi hata wafanyabiashara kina Wolpo wanashinda madukani mjitanda maushungi. Wenzake mimi sifanyi kazi lakini nakula bata. Ushasikia kwamba tunatafutia pesa mjini, ndo watu kama hao kwamba sisi kazi yetu tunatafutia pesa mjini tukiwa tumelala, ndo watu kama hao. Sasa wakina Esma kiasi kafuteni 50,000 bata zile kama hizo unaweza kuzifanya, kwa sababu mfanyabiashara akisema kwamba nikale bata niende Dubai kama nani Kajala 50,000, si 200,000 niona kulala kwa siku, 200,000 tufanye 200,000 alafu mara 30, kwa maana yake inakuja kama milioni 6. Mfanyabiashara anaona kabla ni hasara kubwa sana, anapoteza hela yake. Hata kama ana hiyo pesa anayo, lakini hawezi. Lakini mtu ambaye yeye pesa inakujaga tu automatic tu, nikiomba inakuja, yuko lazima kutumia pesa luxury, yani anakula tu pesa anavyotaka. Tofauti na mfanyabiashara. Mfanyabiashara anakuwa makini kwamba nikitoa hapa 200,000 hapa nimekula hasara. Ni 200,000 sawa na kafuteni ngapi? 3 4 kwa 50,000 50. Kwa hapa nitakuwa nimekula hasara. Inabidi hapa nitulie. Mfanyabiashara anakuwa makini. Wakina Esma wako hapo kila siku hapo kwenye maduka yao, wakina Malaika wako kwenye maduka yao, wakina Wolper wako kwenye biashara zao, wakina kila mtu yuko, lakini wale ambao hawana biashara rasmi utasikia kwa Dubai, kesho utasikia kwa China, Hong Kong. Nakula bata, utafanyaje ndugu yangu?
Bwana Rayvanny ameweza kuposti hapa picha ya chui mbili, dume na jike, zikiwa zimekumbatiana. Alafu akaandika, akaweka emoji ya love.
Ni hatari sana.
Na tukumbuke vile vile Paula kule aliposti picha ya chui, alafu tena akaposti akasema yeye ni chui.
Machui. Alafu tena kaposti chui jike.
Maana yake nini hapa?
Sisi hapo hatutaki hata kusumbuka sana kuumiza vichwa hapa kama pesa za kigeni, hapana. Sisi ni moja kwa moja kwamba watu bado wapo wote na sisi mapenzi yao yarudi kwa kasi.
Unajua mimi aga napo posti mara nyingi aga waga, yani so kama tukiposti hivi labda video kwenye account yetu ya Instagram kwa mashabiki.
Yep.
Ya, no, kwenye account ya YouTube kwa mashabiki.
YouTube. Okay.
Tunaposti alafu tunaandika pale maelezo. Sasa kuna posti moja hivi nimeposti, nimeandika kwamba endapo Kajala asipopokea posa ya Rayvanny atakufa na pressure.
Okay. Nimeona pia watu wanamtishia huyu mtoto huyu mtoto wanamtishia sana Paula kwamba hivi anawajua watu wa Tanga.
Kwamba
Kuna mtu mmoja nimeona kwenye comment anasema kwamba hivi mimi nishawahi kumzingua Mtanga mmoja, si ni mwanamke yule, aliwaniloga kibiongo mpaka nipenda kuomba msamaha, ndio wakawa wamenirekebisha mgongo karudi sawa. Kwa Paula na kale ka Rayvanny sikatanga kale kasa wale kwamba hivi wana tabia za asije kaangalia akachafua nyota yake.
Kwamba nani sasa mtu wa Tanga?
Unafikiri Rayvanny anafurahia? Anamuona anatembea na mume wake ambaye amezaa naye mtoto kabisa, afu yeye bado ni mtoto mdogo form 4. Unanichukulia mimi bwana. Kwa hiyo angalia sasa akachafua nyota yake. Akamwambia Watanga ni hatari sana. Akasema mimi sijui bana, mimi siishi Tanga huko bana, sisi tunabaki Watanzania.
Mimi yote na yote mimi nataka tu Kajala apokee posa ya Rayvanny.
Labda watalipa huenda shapo.
Au huenda hata ameshapokea, ndio maana hata ameenda kula bata kule.
Ya, huenda ndo hizo hizo kwamba mama kuna kimepelea kipi huko, labda anatuma tena pesa. Huenda ishapokea kitambo sana, yani bado tuko sisi ndo tunahangaika, si ni nini.
Si ndo tunahangaika huku.
Acha tuone ndugu yangu itafikia wapi.
Lakini hawa watu wako serious kabisa na sidhani kama kuna kitu kingine ambacho tena kitakuja kibadilike. Kwa sababu kina Baba Levo ambao ni washikaji zake na Rayvanny ni watu ambao wapo karibu, ni familia tunaweza kusema, wanathibitisha wenyewe kwamba hawa watu wapo wote na tusubiri tu mambo ya ndoa.
Wapo pamoja.
Kwa acha tu sisi tunasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu awasaidie wafikie hilo lengo lao wanalotaka kufika la kufunga kama watafunga ndoa.
Jawa Bracy. Sema jamaa, mimi ni wakubali, wanachati kijanja sana.
Ya, hamna, yani hamna. Yani unajua light kama mimi naamini light kama kipindi kile ile issue ambayo kwa ameanzisha Rayvanny ile ya kumposti "I love you dad" zile isingetokeaga taharuki za hapa watu kuvaa mtoto wa wanafunzi si nini.
Wanawasiliana kijuaji.
Asivi tulikuwa tumeshafikia tunaongea mambo mengine.
Ama mengine kabisa.
Asivi tulikuwa tunaongea hata mambo ya hawa wako vizuri. Asivi tulikuwa tunaongea hata siku ya uzinduzi hata wa Next Level na yeye wangekuwepo wote. Kwa maana yake, lakini kwa sababu yaliingiana mambo kama yale akajikuta sasa Rayvanny anaishiwa nguvu, akarudi nyuma hatua kadhaa. Lakini baada tu ya Konde Boy kupigwa chini, akapigwa chini na Kajala, wasema sasa tunarudi kama tulipokuwa zamani, Rayvanny Vanny Boy mtu mbadi. Kwa ndio maana sisi tunaona burudani kama zote wamerudi kwenye mahusiano. Sisi tunatakia kila la heri.
Sisi tunatakia kila la heri kwa sababu tukipinga sana sisi tunaonekana wanafiki.
Sisi hatuwezi Nyinyi ni wakina nani mpinge mahusiano ya watu? Mnajua walipokutana? Kwa hiyo kama Hamisa ndo aliunganisha mahusiano, lakini pia wewe ndo ulianza zamani sana na akamwambia sasa mimi utanitoaje nyumbani hapo kwa sababu mimi siruhusiwi kutoka nyumbani, labda nije na mtu fulani. Hamisa atanileta. Kwa hiyo wenyewe ndo wanajuana huko, sisi hatuwezi kuwapinga, si muachane, hapana. Acha waendelee mahusiano. Chui.
Chui. Bwana, comment hapa za watu sana ni nyingi sana baada ya huyu nanili Rayvanny kwa ameposti chui hizo mbili. Huyu hapa anasema kwamba wewe na Paula au sio? Huyu mwingine anasema kwamba sema kimeumana.
Kimeumana.
Sasa kwamba wewe naye ni mgomvi kweli kweli. Kwa sasa kwamba mnatuvuruga ubongo jamani. Mnatuvuruga ubongo jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani wanatuchanganya tunabaki hatujielewi. Wi. Sasa kwamba akisema I love you, kule nako anaandika I love you. Sasa nini hii jamani? Siwatuambie tu. Sasa kwamba utajiongeza mwenyewe. Kwa sasa kwamba wanatutia stress wa Mbeya jamani. Kwa sasa kwamba yani tena hii sio, anasema kwamba yani tena sio kidogo, wanatutia stress kweli kweli. Sasa kwamba nimeanza kuumwa mwili wote jamani.
Kwa sababu ya haya mahusiano ya watu.
Hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.